Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Utaona Biblia inasema, kisha nikaona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni, umepambwa kama bibi harusi, mji wa Jerusalem. Hakuna kilio ndani yake, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna machozi, hakuna kifo. Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Mstari wa mwisho ni mstari wa 27. Ufunuo ngapi? 21. Mstari wa kwanza hadi 27 anaongea kuhusu huo mji mtakatifu wa mbinguni. Sasa kuna mstari hapo katikati unasema urefu wake ni maili 1500. Upana wake ni maili 1500. Maili 1500 ni kilomita 2700. Ni kutoka Dar es Salaam mpaka Zimbabwe. Maana kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma, mpaka wa Tanzania na Zambia ni kama kilomita 1000. Ni kama kilomita 1000 au 900 hivi. Kwa mpaka umepata kilomita 2700, umeshavuka Zambia yote, umeshatumbukia hadi Zimbabwe, ndio unakutana na kilomita 2700, maili 1500. Sasa hebu piga picha urefu wa huo mji, mji mtakatifu wa mbinguni, kutoka Dar mpaka Zimbabwe, uko ndani ya jiji. Hujaelewa? Ngoja nikusaidie. Kama high table, tuseme wote high table. Sema meza kuu. Kama meza kuu ni Dar es Salaam, kwa hiyo siti ya mwisho ni wapi? Umeona sasa hapo? Umeona urefu wa mji? Kama meza kuu ni Dar, siti ya mwisho Zimbabwe. Wewe utakaa ipi? Unaona sasa? Na hamna kugombania siti. Kazi ya kila mtu itapimwa, ndio itaamua utakaa wapi. Ndio maana Yesu alikataa kumwahidi yule mama kwamba watoto wako wako kwenye timu yangu, kwa hiyo watakaa karibu na mimi mbinguni. Inawezekana mbinguni wakakaa mwisho au wasiwepo kabisa. Joyce, umeingia hapo. Tumemaliza ibada ya kwanza, tuko kwenye mapumziko, na wewe unapokea sasa, nimeingia, namshukuru Mungu nimeingia mbinguni jamani. Na nyie mmeingia, tumeingia. Sasa tungekupigiaje kama hatujaingia? Tupo mbinguni. Tunataka tuje tukusalimie Joy, wapi hapo? Unazungusha macho, unasema hapa ni kama Bukombe. Kutoka Dar, hapa ni kama niko hapa, hapa ni kama Misigiri hivi. Sasa huko Yesu unamuona, naona tu nuru hivi upande wa mashariki. Sasa basi huyo ndio Yesu, sisi tuko hapa Kimara Kimara hapa karibu kabisa. Na kurudi ibada ya pili hamna kugombania siti, utakaa siti yako milele. Mtumikie Mungu kwa bidii. Apewe sifa Yesu. Kila mtu nitamgawia hii karatasi kesho. Amen. Kwa hiyo usihangaike kuchora, kila mtu atapewa. Sasa kwa dakika chache za leo niongee kuhusu dalili. Tutalianza somo letu kwa kuangalia dalili, kwa sababu Biblia haikutuweka gizani tusijue. Hatujui siku, hatujui saa, lakini tunajua tunavyokaribia. Ndio maana Biblia inasema kadri muonavyo ile siku inakaribia, kwenye Waebrania 10:25, kadri muonavyo ile siku inakaribia, msiache kukutanika, msiache kuonyana, msiache kusaidiana. Kwa hiyo lazima kanisa litakuwa na taarifa kwamba siku zinakaribia, siku ile inakaribia. Okay, kanisa litajuaje ile siku inakaribia? Lazima kuna dalili. Lazima kuna dalili. Marko 13 mstari wa kwanza hadi wa 37 kuna dalili pale. Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 13 kuna dalili pale. Marko 13 nimesema. Marko 13 mstari wa kwanza hadi wa 37, alafu na Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Labda nikupe kwanza ule mstari Wa Yesu alipomshushua yule mama mke wa Zebedayo. Haleluya. Ngoja nikutafutie huo mstari alafu tuhame hapo. Kwa hiyo kuna mama mmoja alimfuata Yesu na kutaka watoto wake wapendelewe siti za mbinguni. Yesu akasema hiyo siwezi kwa kweli. Nitakufanyia vitu vingine, lakini kukuchagulia siti juu hiyo si, hata sio kazi yangu. Mathayo sura ya 20 mstari wa 20. Mathayo sura ya 20 mstari wa 20. Utaona Biblia inasema namna hii. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea Yesu pamoja na wanaye, akamsujudia na akamwomba neno. Akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, ninaomba uagize kwamba hawa watoto wangu wawili waketi mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Ndipo Yesu akajibu akasema, hamjui mliloliomba. Mnaweza kunywa kikombe changu? Akasema, tunaweza. Yesu akasema, labda kweli mnaweza habari ya kunywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Unaona? Kwa hiyo Yesu anasema mimi hiyo siwezi kukuahidi mamangu. Kazi ya mtu itamtetea. Amen. Haya. Turudi kwenye somo letu, dalili za kurudi kwa Yesu. Biblia inasema namna hii kwenye Marko 13, twende kwa sauti 1 2 3. Wakati Yesu alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama jinsi mawe haya yalivyo makubwa na majengo yalivyo mazuri. Ndipo Yesu akajibu akasema, je, mnayaona mambo haya, jinsi yalivyo majengo haya na mawe haya yalivyo makubwa? Nawaambia hakika hakuna hata jiwe moja litabaki juu ya jingine, yote yatabomolewa. Sasa Yesu alipoenda kukaa kwenye mlima wa Mizeituni akilitazama hekalu la Yerusalemu, Petro, Yakobo, Yohana na Andrea wakamwendea faragani wakamuuliza. Wakasema, tuambie mambo haya yatatokea lini? Ni nini dalili za wakati huo yatakapotokea? Yesu akajibu akasema, jihadharini mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye, na watawadanganya wengi. Mtaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msiwe na hofu. Hayo mambo lazima yatatokea, lakini mwisho bado. Tazama, litainuka taifa juu ya taifa, ufalme dhidi ya ufalme, kutakuwa na matetemeko mabaya, njaa. Huu ni mwanzo tu wa utungu. Lakini jihadharini, kwa maana watu watawapeleka mahakamani, watawapiga mijeledi katika masinagogi, mtashtakiwa mbele za watawala na wafalme kwa ajili ya jina langu, ili kuwa ushuhuda kwao. Na habari njema lazima itahubiriwa kwanza kwa mataifa yote kabla ya ule mwisho kuja. Mtakapokamatwa na kushtakiwa, msisumbuke kuhusu mtakalosema, semeni tu lolote mtakalopewa wakati huo huo, kwa kuwa sio nyie mnaoongea, bali ni Roho Mtakatifu ndani yenu. Ndugu atamsaliti ndugu yake auawe, baba atamsaliti mwanaye auawe, na watoto pia watawasaliti wazazi wao na kusababisha wauawe. Watu wote watawachukia ninyi kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia hata mwisho ataokoka. Mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali pasipolipasa, asomaye na afahamu, basi wale walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Yeye aliyeko juu ya dari asishuke chini akaingia nyumbani kuchukua chochote. Yeye aliye shambani asirudi mjini. Kimbia huko mbele kwa mbele, wala usirudi nyuma kuchukua vazi lako. Ole wao wenye mimba na wale wanaonyonyesha katika siku hizo. Ombeni mambo haya yasitokee wakati wa baridi, kwa maana katika siku hizo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kupata kutokea tangu mwanzo wa kuumbwa dunia, hapo Mungu alipoumba mbingu na nchi. Mpaka leo haitakuwepo dhiki kama hiyo. Na kama Bwana asingefupiza hizo siku za dhiki, kamwe asingaliokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule wale waliochaguliwa, Mungu amezifupiza siku hizo. Wakati huo mtu yeyote akiwaambia tazama Yesu yuko kule au Yesu yuko hapa, msimwamini huyo, kwa sababu watatokea mayesu na makristo wengi wa uongo na manabii wa uongo, Na watafanya ishara na maajabu mengi ya kuwapotosha watu, ikiwezekana kuwadanganya hata wateule. Hivyo jihadharini, kwa sababu nimekwisha kuwaonya mapema kabla hayajatokea. Lakini katika siku hizo, kabla ya dhiki hiyo kuu, kabla ya hiyo dhiki, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa nuru yake, nyota za mbinguni zitaanguka kutoka angani na nguvu za anga zitatikisika. Ndipo watu wote watamuona mwana wa Adamu. Sasa unaona hii ni ile kuja kwa Yesu ambayo watu wote watamuona. Lakini kabla ya hapa kuna kuja kwa Yesu ambayo atakuja kama mwizi kuchukua watu wake. Kwa hiyo hapa anasema watu wote watamuona mwana wa Adamu akija katika mawingu na nguvu nyingi na utukufu. Naye atawatuma malaika wake wakusanye wateule wake kutoka katika pande zote za dunia, kutoka katika miisho yote ya dunia hadi miisho ya mbingu. Basi jifunzeni somo hili kutokana na mtini au mti wa tini, yani taifa la Israel. Maana mnapoona matawi yake yanachipua na kutoa majani yake, basi mnajua kwamba wakati wa kiangazi umekaribia. Hivyo hivyo mnapoona mambo haya yanatokea, tambueni kwamba Kristo yuko karibu malangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hadi mambo hayo yote yametokea. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Lakini kwa habari ya siku ile na kwa habari ya saa ile, hakuna mwanadamu yeyote anayejua, hata malaika walioko mbinguni hawajui, hata mimi Yesu mwana wa Mungu sijui. Ni Baba peke yake amejifichia hiyo siri. Jihadharini basi, kesheni, kwa maana hamjui ni wakati gani atakapokuja mwana wa Adamu. Ni kama vile mtu tajiri aliyesafiri akaacha nyumba yake iangaliwe na watumishi wake, na akamwachia kila mtu kazi ya kila mtu. Kisha akamwambia yule bawabu anayelinda mlangoni akeshe. Basi na ninyi kesheni, kwa sababu hamjui ni lini bwana wenu atakaporudi, iwapo ni jioni au ni usiku wa manane au ni alfajiri sana, wakati ule wa mapambazuko. Kama akija ghafla, asije akawakuta mmelala. Lile nalowaambia ninyi nawaambia watu wote, kesheni. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaenda kusoma tena baadaye Mathayo sura ya 24. Utaona mambo kama hayo Yesu anarudia Mathayo sura 24 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 44. Sasa katika orodha hii nimetengeneza vitu 12. Katika orodha hii ya mambo ya siku za mwisho nimetengeneza vitu 12. Kuna baadhi ya vitu hapa tunavijua, tumekuwa tukivisikia sikia kuhusu kurudi kwa Yesu na siku za mwisho. Lakini nataka niweke mkazo kwenye vitu vitatu vya mwisho ambavyo haviongelewi sana na ni vitu vigeni au ni vitu vipya kwa watu wengi. Katika orodha hii nimeweka vitu 12 ambazo ni kama dalili za siku za mwisho. Jambo la kwanza ni uamsho wa kanisa la Yesu. Hii pia ilitabiriwa kwamba Roho wa Mungu atamwagwa juu ya wote wenye mwili. Ilitabiriwa. Na wana na binti zenu wataota ndoto. Ilitabiriwa kwenye Joeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka mstari wa 32. Hata kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 47 ikarudiwa tena hiyo utabiri wa Joeli kwamba katika siku za mwisho Roho Mtakatifu atamwagwa juu ya watu wote wenye mwili na injili itahubiriwa sana. Kwa hiyo kutakuwa na uamsho mkubwa wa kanisa la Yesu duniani. Miujiza ikawa inafanyika, karama zikawa zinafanyika kwa sababu ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Ngoja niwanyanyulie wale mlio nyuma ambao mnashindwa kuandika hiyo mistari ya hapo chini. Joeli sura ya 2 28 hadi 32 na Matendo sura ya 2 1 hadi 47, utaona anaongea kuhusu kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wanafunzi 120 walikuwepo mahali pamoja wakifanya ibada. Ghafla ukaja mvumo mkubwa wa upepo uliotoka mbinguni ukaijaza ile nyumba walikuwa wameketi. Zikawatokea ndimi kama ndimi za moto zilizogawanyika na kuwakalia wote, kila mmoja kichwani. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kila mmoja kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Sasa wengine wakasema, hawa jamaa wamelewa. Ndipo Petro akateremka akasema, hatujalewa jamani. Hiki ni kile kilichonenwa na Nabii Joeli. Amen. Kwamba katika siku za mwisho Nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Mstari wa 16, twende. Hawa hawakulewa. Ila jambo hili ni lile lililotabiriwa na nabii Joeli akisema, twende 1 2 3, katika siku za mwisho. Unaona, ni dalili mojawapo ya siku za mwisho. Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ni dalili mojawapo ya siku za mwisho. Katika siku za mwisho Bwana anasema nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Ina maana gani? Ina maana siku za mwisho hazijaanza na sisi. Siku za mwisho zimeanza na kanisa pale lilipozaliwa. Siku ya Pentekoste ni siku 50 tu tangu Yesu amefufuka. Ni miezi miwili tu Pentekoste. Kwa hiyo ni kipindi hiki hiki cha Yesu ndio mwanzo wa siku za mwisho. Mwanzo wa mwisho. Ina maana mimi na wewe leo tunaishi kwenye mwisho wa siku za mwisho. Kwa siku za mwisho zianza na sisi, siku za mwisho zimeanza na Petro, Yakobo, Yohana. Maana tumeambiwa Roho Mtakatifu akimwagwa ndio siku za mwisho. Ina maana Yesu alikuja kwenye kipindi cha mwisho wa dunia. Kwa hiyo kipindi hiki kina takriban miaka 2000 sasa hivi. Kwa nini hapa ni miaka 3000? Ni kwa sababu bado kuna miaka 1000 ya Yesu kutawala dunia inaitwa milenia. Lakini tangu Yesu mpaka leo ni takriban miaka 2000. Bado kuna miaka 1000 ya Kristo kutawala dunia. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa mwisho nimeupa miaka 3000. Lakini mwishoni nimeweka kiulizo kwa sababu hatuna uhakika ni 3000 ya kiasi gani, ni kamili au ni pungufu, hatuna uhakika. Na watu wa theology wameshapiga hesabu kuanzia Yesu mpaka Adam. Ukisoma Mathayo inaeleza ukoo wa Yesu mpaka Adam. Ina maana hatujapoteza familia hata moja kwenye historia ya dunia. Ukisoma Mathayo sura ya kwanza imeeleza historia na ukoo wa Bwana Yesu, si ndio? Kuanzia Yesu mwenyewe kurudi kwa Yusufu wa kabila la Daudi, ikaenda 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 mpaka Adam, iko kwenye Biblia yako. Ina maana basi tunaweza tukakisia, tunaweza tusiwe na uhakika nani aliishi umri gani, ingawa waandishi wa Biblia walijitahidi kutunza historia. Adam aliishi miaka 900, Seti aliishi miaka mingapi, Nuhu aliishi miaka mingapi, Musa aliishi miaka mingapi, Daudi aliishi miaka mingapi. Kwa hiyo kuna watu walijaribu kutunza hizo historia, lakini kuna zingine zilipotea. Hawakuwa na uhakika fulani alikufa lini, umri wake ulikuwa kiasi gani. Lakini wamekisia sasa, madam vizazi vyote bado vipo kwenye rekodi, wamekisia kwamba takriban miaka 4000 dunia ya Yesu mpaka dunia ya Adam ni takriban miaka 4000. Kwa hiyo unaweza ukaona 4000 na 3000 inaleta ile namba 7 ya ukamilifu. Apewe sifa Yesu. Lakini pointi yangu hapo ni kwamba Roho Mtakatifu alipomwagwa ndio mwisho wa dunia ulikuwa umeanza. Nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Ina maana siku ya Pentekoste ndio ulikuwa mwanzo wa siku za mwisho. Kwa hiyo mimi na wewe tunaishi kwenye mwisho wa siku za mwisho. Jambo jingine ambalo liko kwenye mtiririko wa ishara za kurudi kwa Yesu au za mwisho wa dunia ni ongezeko kubwa la maarifa. Ongezeko kubwa la maarifa, teknolojia, kulingana na Danieli 12 mstari wa 4, Danieli 12 mstari wa 4, utaona Biblia inasema kwa maana katika siku za mwisho, siku za mwisho wengi watakwenda mbio huku na huku, na maarifa duniani yataongezeka. Ina maana enzi zile watu wanasafiri kwa punda, wanasafiri kwa punda. Punda ndio ulikuwa usafiri wa kawaida. Tela la ng'ombe linafungwa kwa punda, ndio unasafiri, ndio gari hiyo. Ukiwa tajiri tajiri kidogo, farasi. Farasi anaenda kasi kuliko punda. Kwa hiyo wale matajiri matajiri, Land Cruiser za zamani ndio farasi. Daladala za zamani ndio punda. Kwa hiyo ikatabiriwa kutakuja kasi ya kusafiri, watu watakwenda mbio. Wale walikuwa wanasubiri upepo tu kwenye mashua, mnakwenda Ukerewe, mashua ikipulizwa vibaya unaweza mkajikuta mko Uvinza badala ya Ukerewe.
Kwa hiyo mnasali upepo usigeuke. Upepo ukigeuka tu utasikia shusha tanga, unashusha lile litanga. Tupa nanga, mnatupa nanga ili msiondoke pale mpaka upepo utakaporudi. Upepo unaweza ukarudi siku ya 4. Mnafanyaje? Kwa hiyo mnakaa kwenye maji siku 4, mnapika umo umo, mnakula umo umo, mnasubiri upepo ugeuke. Lakini Mungu aliahidi kwamba katika siku za mwisho nitaleta maarifa, na maarifa yatawawezesha watu kwenda mbio. Watatengeneza engine, engine zitakata upepo. Hata kama upepo unapingana na sisi, sisi tutapingana na upepo na tutafika Ukerewe kwa wakati. Amen. Tutasafiri kwa engine za diesel na petroli, hatutatumia punda na farasi, tutatumia magari, treni, ndege. Kwa hiyo huo ni utabiri kwamba katika siku za mwisho teknolojia itakuja duniani na italeta mageuzi makubwa sana. Hebu some ubaoni ili uweze kuelewa. 1, 2, 3. Kwa maana katika siku za mwisho wengi watakwenda mbio huku na huku. Kwa nini? Kwa sababu maarifa duniani yataongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Okay. Jambo la tatu katika orodha ya dalili za kurudi kwa Yesu au dalili za mwisho wa dunia ni injili ya Yesu kuhubiriwa kote kote. Maana sasa maarifa yameongezeka sasa. Leo watu wanatumia nini? Wanatumia magari, kwa hiyo wanaweza kwenda mbio kupeleka injili, ndege, meli, kuna redio, kuna television, kuna kompyuta, kuna simu, kuna internet, zinatupa website, Facebook, Twitter, emails na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza kuhubiri kwa haraka zaidi leo kuliko wale wa zamani. Amen. Sababu ya injili kuja, sababu ya teknolojia kuja kama pointi ya pili ni ili kusukuma kasi ya injili kwenye pointi ya tatu. Dalili ya siku za mwisho, dalili ya tatu ni injili kusambaa haraka duniani. Mathayo 24:14, twende. Mathayo 24:14, 1, 2, 3. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo mwisho utakapokuja. Na tumeshasoma hata kwenye Marko 13 kwamba injili itakapohubiriwa kote ndio mwisho utakuja. Kwa hiyo unaona sasa kuja kwa teknolojia kumekuja kusukuma kasi ya upelekaji wa injili ya Yesu Kristo. Soma ubaoni 1, 2, 3. Kumbe katika siku za mwisho Mungu alikusudia kuachilia maarifa yatakayoleta maendeleo ili asukume au awezeshe kasi ya kupeleka injili ya Yesu Kristo duniani iende kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa nini Mungu anakupa magari, anakupa uwezo wa kukata tiketi za ndege, anakupa uwezo wa kusafiri kwa meli, anakupa uwezo wa kumiliki redio, television, kompyuta, simu, internet? Ni ili uweze kutumia teknolojia hizi kusambaza neno, sio kusambaza umbea na udaku. Leo kwenye Instagram na kwenye Facebook kumejaa umbea tu badala ya injili. Kwa nini? Kwa sababu kanisa liliogopa teknolojia. Kumbe teknolojia Yesu aliileta kwa ajili yake ili kupeleka kasi injili duniani. Apewe sifa Yesu. Hebu soma Marko 10, Wakolosai 1:16. Hebu soma Wakolosai 1:16, iko ubaoni. 1, 2, 3. Vitu vyote vimeumbwa na yeye, kwa njia yake, kwa ajili yake. Yeye nani? Yeye Yesu. Vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yake yeye Yesu, kwa njia yake yeye Yesu, kwa ajili yake na kwa njia yake yeye Yesu. Vitu vyote vimeumbwa. Kwa hiyo magari, ndege, meli, kompyuta, radio, television, simu ni kwa ajili ya Yesu na ni yeye aliyeviumba. Lakini Wakristo tuliogopa magari, tuliogopa television, tuliogopa teknolojia, tukaona ni mambo ya dunia. Leo tumezinduka, tumekumbuka shuka asubuhi. Ndio tunatafuta redio za Kikristo. Ndio tunang'ang'ana kuanzisha television za Kikristo. Gusa bei uone. Tulichelewa wakatuwai. Wakasema thank you. Kuna redio ngapi hapa mjini? Redio za hapa mjini.
Za hapa, acha zile za kitaifa kama Radio 1, TBC. Hapa kwenu hapa kuna redio hapa, si ndio? Local radio. Inaitwaje? Radio? Kuna Divine, hiyo ni ya Kikristo. Halafu kuna Kahama FM. Haya. Sasa hebu orodhesha redio zote zilizoko Tanzania. Alafu angalia za Kikristo ni ngapi, ndio utajua tulichelewa. Nenda ukaguse bei, waambie nataka kuhubiri injili nusu saa. Watakupa bei, hutageuka nyuma. Lakini wao wamejaza tu umbea na udaku. Paka huwa mimi najiuliza, huu muda si wangetupa tu sisi tuutumie. Wanaongea tu vitu vingine havina hata maana. Utasikia sindano 10 za bongo, ndio ujue nyimbo 10 eti. Wanaita sindano 10 za bongo. Muda wote tu unawasikilizisha watu bongo flavor. Lakini si tuliletewa sisi redio na Mungu tukazikimbia. Shetani akasema asante. Sasa leo ndio sisi tunaenda kuomba muda wa kuhubiri. Ni hela. Lakini kuna wakati zilikuwa za kwetu kabisa. Ila walokole waliogopa, Wakristo waliogopa maendeleo. Watu zamani wakiokoka wanaacha kazi, wanauza mali zao zote. Wanavaa tu ndala moja ya blue, ndala moja nyekundu, moja imetoboka, moja imefungwa waya. Wanadhani utakatifu ni umaskini, ni uduni. Sasa leo tunataka redio, tunataka television, jasho inatutoka. Lakini hivi vitu vyote alivileta Yesu kwa ajili yake ili kupeleka kasi. Hebu soma ubaoni 1 2 3. Mungu alikusudia teknolojia isukume kasi ya upelekaji wa injili ya Yesu duniani kote ifanyike kwa haraka zaidi. Na Biblia inasema injili sasa itakapokwenda kote kote ndipo ule mwisho utakapokuja. Unawezaje leo kuhubiri kote kote kama sio kwa internet? Kwa sababu ukisema kote kote iwe hivi ni kwa miguu. Kuna mahali Yesu alisema hatutafika mpaka mwisho unakuja, hatutamaliza miji yote. Kwa hiyo sasa teknolojia ndio njia ya kufikisha injili kote kote. Leo haijalishi mtu yuko wapi, internet imeshafika, si ndio? Lakini angalia kwenye internet watu wanaangalia nini? Ni uchafu tu na udaku tu na umbea tu. Lakini kwenye mtandao kuna mambo mengine ya muhimu sana yapo. Hata mimi ukinitafuta kwenye mtandao utanipata. Lakini waliojaa mle ni watu wa dunia na mambo ya dunia. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Lakini Yesu alileta hii kwa ajili yake. Wangapi mna Facebook? Haya, wangapi mna Instagram? Wangapi mpo kwenye WhatsApp? Unatumiaje hivyo vitu? Kuna kijana mmoja amefungua group la WhatsApp akanitupia na mimi namba yangu nikaingia humo ndani. Sasa watu wanauliza, "Oya, group hili ni kwa ajili ya nini bwana? Mbona tuambiani mnachukua tu namba za watu mnatuunga kwenye magrupu bila taarifa? Tueleze madhumuni ya group hili." Akasema, "Ah, ni kujuana tu hali." Watu wakaanza kuleft. Kujuana tu hali na kushirikishana. Na wale waliofungua grupu wakaanza sasa kujuana hali, utasikia, "Oya masela za huko." Kwa hiyo mnataka mimi nikae muda wote nasoma tu oya masela. Matumizi ya mtandao ni kwa ajili yake. Amen. Ingia kwenye mtandao, fanya mambo ya kujenga. Kuna elimu nzuri, kuna taarifa nzuri na kuna injili pia. Tumia mtandao kupeleka injili. Tumia mtandao kushirikisha watu neno la Mungu. Andika mistari, fafanua kidogo, sambaza kwa watu. Ni bora zaidi kuliko mambo ya udaku na mambo ya umbea. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Lakini hiyo ni moja ya dalili za kurudi kwa Yesu, kwamba injili itaweza kwenda kasi duniani Kote. Kuna maeneo haturuhusiwi kuingia leo kupeleka injili, kama Uarabuni, kama China, kuna majimbo wamekataza kabisa na wanachoma Biblia. Hata Uarabuni na Urusi kuna maeneo haturuhusiwi kwenda. Lakini leo kwa sababu intaneti imefika, watu wanaangalia mahubiri kwa njia ya YouTube, watu wanaangalia mahubiri kwa njia ya Facebook na kadhalika. Watu wana download Biblia kule maeneo ambayo wamekataza Biblia zisifike, sasa hivi una download kwa njia ya internet. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndiyo kusudi la Mungu, kuleta teknolojia ili injili iweze kwenda duniani kote kote. Tunaenda pamoja. Apewe sifa Yesu.